Unaniita beba hapa na huyu ni nani?
Basi wewe baki na huyu.
Wewe kaa huko.
Basi baki na huyo. Nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka kunipiga.
Wewe kaa huko.
Ah, mwacha, acha, acha. Kai.
Hata mtoto analia.
Kuja. Kai. Kuja kuja.
Kwani tunatibu mtu mwenye ako na pembe aje? Eh? Hata hawajui waanze kupima wapi kichwa juu.
Mzee wewe ulikuwa unamtoa toa nywele? Hello guys, it's Eni Swagati. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia comment na pia share. If you need a loyalty test, namba yangu iko hapo. Ni text ama unipigie niweze kuniambia. Yeah, so guys, today niko na Sylvia hapa. Aliweza kuponywa na daktari. Ako hapa ili muweze kukagua. Hakupoa sasa sai. Sylvia, mambo?
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa sahi.
Sylvia, ulipotea sijui ni wiki ngapi hivi ulipotea sana hadi mamako amekutafuta hadi akachoka, vitu kama hizo, ndio tukaweza kukupata huko kwa matakataka.
Mi hata mi sikuwa najielewa, hata ninyi mmenikujia tu. Mi sikuwa najua hata chochote.
Au unajua anything?
Sikuwa najua.
Hujui like, okay, niulize hapo mwanzo mwanzo ulikuwa una feel aje?
Sasa utafeel aje ukiwa huko ujielewi, huko hali yako ya kawaida?
Si hiyo time ukiwa hiyo, si hiyo time as in ukiwa venye ulipotea, unaona mara ya kwanza venye tulikupigia simu yako ilikuwa inaingia, ulikuwa wapi?
I think nilikuwa kwa nyumba, sikuwa naweza kumbuka, nilikuwa kwa nyumba alafu niliambiwa, hata mi niliambiwa nilitoka tu kama tu mtu wa kawaida, nikatoka tu kama nimeenda mashughuli zangu. Hivyo ndo niliendanga mpaka nikapatikana tena.
Hivyo ndio ulienda? Au like hujaisikia kitu hivi kama ndoto ndoto, kitu kama hiyo?
Mimi nakumbuka hiyo siku ndo nitoke, nilikuwa sijui nasikia sikia aje. Mi nilitoka tu kutoka, alafu mimi sikurudi tena nyumbani. Mimi niliambiwa hivyo, lakini mi sijui ndo hivyo hivyo vile ili happen, sijui.
Kutoka nyumba hiyo, mamako aliniambia ulitoka na hukurudi tena. Akipiga simu, simu yako ingie.
Sasa utakuwa aje na hata sijui simu yangu iko wapi.
Haujui? Juu watu wamekuwa wakiuliza Sylvia, story ya Sylvia, vitu kama hizo, vitu kama hizo. Sylvia ako wapi? Sylvia ako wapi? Guys, mimi ndo nikaamua leo kumleta hapa.
Niko poa, nashukuru sana huyo daktari mwenye ameniponya. Niko poa sana.
Unajua si tulimpata guys wapi place ingine hata hatuwezi like hata wewe mwenyewe huwezi penda.
Mimi hata sikuwa naamini mimi nilikuwa kwa hiyo takataka. We. Huyu Mama John najua tu ni yeye alinifanyia hivyo, hakuna mtu mwingine.
Na ukitoka venye umetoka kunataka kuchukua pesa zako.
Sasa mimi nataka tu pesa. Mi kama hawezi nipea hiyo pesa yangu, mi shauri yao watakaa hivyo vile wako.
Juu wewe ulisikia daktari alisema atarudisha nini, asiporudisha pesa zako atakaza kamba.
Daktari aliniambia mpaka
Juu mimi venye nilitoka huko penye huko niliweza kupigiwa simu nikaweza kuambiwa Mama John amezidiwa kitandani na hawezi toka, anafanya kuguruma hivi, kutoa sauti sauti. Kwa sababu mimi ile kuambiwa hivyo ndo nikaenda sasa venye nilienda kwa ile nyumba nikaona mimi mwenyewe na macho yangu Mama John ako hali mbaya, ni uji tu anakunywa, kumeza ndo shida, hawezi toka kwa kitanda, ako hapo kwa hiyo kitanda.
Huyo mama, hiyo ni shauri yake, ni yeye alijitakia. Si ni kiburi yake imemfanya hivyo akue. Mi huyo mama mi hata sijui ako aje. Huyo mama kiburi yake ndio imemfikisha hapo mali yako, na vile walinifanyia mimi mpaka wanirudishie kila kitu yangu, ndio huyo mama atakuwa sawa. Hivyo hivyo mpaka warudishe kila kitu yangu.
Mpaka warudishe vitu zako ndo watakuwa sawa. Juu mimi venye nilienda nikapata huko, nilishtuka. Nilishtuka kumuona venye ile hali yako sasa, hata ukimuona guy.
Mi siwezi shtuka kwa maana hata mi hali yangu ilikuwa mbaya hata kuliko hiyo yake. Afadhali yeye analala kwa kitanda.
Juu amesema
Mimi hebu niambie kitu mbaya ingenifanyikia hapo kwa hapo.
unajua kuna mzee mwenye alikusaidia hadi ukauma mtu wa pikipiki. Ukauma mtu wa pikipiki hapa kwa mabega, mara kulikuwa na vituko sana Sylvia.
Siwezi kumbuka kwa maana nilikuwa hali ingine sijielewi, so siwezi kumbuka chochote.
Lakini daktari aliweza kusaidia, ulienda nyumbani na ile ukakunywa ile dawa.
Daktari aliweza kunisaidia, hata sasa hivi nimerudisha fahamu, sasa naanza kukumbuka kumbuka vitu.
Naendelea na ile dawa alikuwa ameniambia niendelee nayo, niko sawa saa hii.
Sasa uko sawa.
Sasa nashangaa hata kuona huo mama John ni nini imemhapenia, lakini huyo mama kiburi yake ndio imemfikisha hapo.
Lakini
Hivyo hivyo kama hawezi nirudishia vitu, hata kama si hizo vitu za nyumba, nirudishie basi tu pesa na hizo document. Alafu wakishanirudishia hivyo basi hali yake ya kawaida. Juu unaona mzee hapo ndo anaelewa. Unaona kijana na mamake vile bado wako na kiburi. Na huyo mama akiendelea hivyo hivyo ndo atakaa. Juu hata mimi niliteseka.
Sasa niulize swali, na dadako umemwacha wapi sasa? Sister yako sasa yako wapi?
Sister yangu ameenda kwake.
Ameenda kwake. Umerudi kule beshte yako?
Mi nimerudi mahali nilikuwa, na hata huyo msichana alikuwa ananitafuta sana. Hata ni sister yangu alimwambia, alimpigia simu akamwambia mi nimepatikana nini nini. So hivyo ndo huko ndio sister yangu akanipeleka huko, nika at least nikaogaoga nikakula.
Sasa hiyo uko sawa.
Hiyo sasa niko sawa at least.
Joto amekuwa akiuliza kwani huyo Sylvia alienda wapi? Huyo Sylvia amekuwa wapi? Guys, Sylvia amekuwa hali mbaya sana.
Mama Jones na najua vile alinifanyia. Ni huo mama, hakuna mtu. Huo mama na kijana yake, hakuna mtu mwingine.
Lakini let's hope atarudisha vitu zako. Si ndio?
Mimi hata asiporudisha unadhani mimi naweza mhurumia? Atakaa hivyo na hali yake. Hivyo hivyo ndo atakaa. Mpaka arudishe vitu zangu.
Let's say atarudisha. Unajua hapa ni kule ni kwa huyu atarudisha. Tuombe tu Mungu tutajua huyu huyu na atarudisha.
Atarudisha, atarudisha. Juu daktari alisema hawezi tibiwa mpaka arudishe vitu zangu.
Kama hajarudisha vitu zako. Haizi tibiwa kama hajarudisha vitu zako kabisa.
Kweli mpaka arudishe.
Hii ni simu ya huyo msichana ama ni ya nani?
Ni huo demo amenipea hii simu ni at least ni communicate na yeye. Si unakumbuka ile yangu ilikuwa black.
By the way.
Hii ni ingine hata.
Hii ni yake?
Hii ni yake.
Oh, ndio tuweze kupatana venye nimekupigia.
Yeah, simu yangu hata sijui nikaa iliibiwa.
Ndio ameweza kukupea.
So hata nime replace line leo.
Ameweza kukupea.
Nipea hii kwanza nijishikilie nayo nikitafutanga yangu, nikipata pesa ndabuy ingine.
We. Sasa nikuuliza, akiweza rudisha vitu zako unaweza rudiana na John?
Nani arudiane na huyo shetani? Mi siwezi. Mi hata nilisha move on kitambo, ni vitu zangu tu nataka. Hivyo tu. Unaona anasema sijui mara ni mama yake ndio anajua sijui nini.
Vitu za
Na huyo mama sasa mi siwezi kubali hizo vitu mpaka anipee kwanza. Ndio afanye nini? Ndio hiyo hali yake irudi ya kawaida kabisa.
Kabisa ya.
Ndio hata mimi niliteseka mahali nilikuwa. Kama niliamka hivi nikajipata mahali niko hata siamini. Ai.
Unajua hata baba alikusaidia, alikuwa anasema, huyo baba alikuwa anakuambia kuna baba mwenye alikuweza kusaidia kuweka kwa pikipiki, tukamwambia kuleta hadi kwa nyumba, ulikuwa umekataa kuleta hadi kwa nyumba.
Huyo daktari amenisaidia sana.
Ikabidi tumerudi mahali fulani tukaita daktari hapo akusaidie. Eh?
Mimi hata nashukuru Mungu daktari alinisaidia.
Unashukuru Mungu.
Nashukuru Mungu. Sasa ningekuwa wapi?
So ungekuwa tu uko, imagine ungekuwa tu uko, ni venye hata daktari by the way guys alikuwa ametuambia tuweze kutulia, kuna mali alikuwa anafanya vitu zake na ndo tukaamua kukaa chini tuweze kutulia. Patient is always the best. Sasa tukakaa, tukamsikiliza, tukafuata mambo yake na already sasa ndio huyu Sylvia hapa. Sylvia si yako sawa ama kuna place yote unasikia uchungu?
Sasa niko sawa.
Utaenda like hata unajua ukijiona venye ulikuwa unakaa unashtuka sana.
Hata nasikia vibaya, hata Mungu ni mkubwa lakini.
Juu mimi sister yako alinikujia, akanipigia simu akaniambia, Trish, sasa poa. Nataka uniongeleshe daktari, nataka niongee na daktari nimwambie penye uko, penye sister yangu wako. Alikuwa anipigia kama analia, nikamwambia na kuna mtoto mdogo unaelewa. Sasa aliacha mtoto wake akakuja ili tuweze kukutafuta Sylvia.
Hebu niambie kama si sister yangu.
Na mamako unajua siwezi kutoka nje aanze kusema nikutafuta juu unajua ako na pressure.
Mama hata asikii poa, ako na pressure saa hii.
Sasa ni mgonjwa, pressure yake inapanda juu akiona hizi ma stress zote. Unaona? Babako ajui. Sasa unaona babako akianza kuona hizi vitu kwa mtandao anaanza kuuliza hizi ni vitu gani?
Sasa nashukuru sana. Daktari aliambia sister yangu niko mahali fulani fulani fulani. So nashukuru sana huyo daktari. Huyo daktari pia Mungu ambariki, ameniponya narudi hali yangu ya kawaida. Na huyo Mama Jones mimi hata nimemwachia tu Mungu, hakuna kitu nitamfanyia. Hivyo tu vile yako hiyo hali yake, nataka akinirudishia vitu zangu aseme ndo hizi. Hata mzee akiamua tu anilipe vile mzee amesema, akiamua tu anilipe hivyo tu na atakuwa atarudi hali yake ya kawaida.
Atarudi hali yake ya kawaida.
Mimi mambo hiyo familia kabisa nimeshaosha mkono, siwezi rudi hapo tena.
Ukweli vitu zako utapata, tuombe tu
Hata kama ni vitu za nyumba naweza waachia, mimi nataka tu hizo document na pesa, hizo tu.
na pesa.
Vitu za nyumba si sijapumzika.
Juu tangu kuja Kenya hujapumzika.
Mimi hata huoni hata nimekonda siku hizi.
Umekuja hivi na maswara.
Nimekonda sikuwa hivi. Juu ya stress.
Sasa umekonda juu hujakula, imagine penye ulikuwa ukuli kitu, unakula tu uchafu.
Hata siamini ni mimi nilikuwa huko kwa hiyo uchafu.
Unaona? Ukiwa huko hakuna kitu unakula, unakula tu uchafu, zile vitu unafanya ni vitu zenye hata hazieleweki. Huwezi hata wewe mwenyewe kama mtu huwezi taka kufanya.
Nashukuru sana huyo daktari.
Ha? Hauwezi fanya. So umeongea na mom by the way?
Bado sijampigia.
Hebu najua utampigia ili aweze kufurahia. Najua mom bado ashamwambia.
Lakini najua sister yangu nitampigia saa hii.
Lakini unajua sasa inaweza kuwa nataka kuongea na wewe sana, natafuta venye mtaongea na yeye.
Nitampigia.
Karibia huko.
Nitampigia.
Muongee na yeye at least aweze kufurahia, aseme mtoto wangu aki amerudi mzuri. Mungu asante. Si ndio?
Unajua nikimpigia ataanza kuniambia mara oh nikuje nyumbani.
Wewe
Lakini nitaongea tu na yeye kwa simu.
hutaki kwenda nyumbani. Nataka kupata vitu zako ndio uende.
Mpaka nipate hizo vitu zenye nimesema. Mama arudi hali yake kawaida, yani niondoke kabisa kwa hiyo familia, hata nisahau kabisa kama kuna mtu alikuwa anaitwa John nishaimjua. Hivyo. Mimi ni mtu hata si eti ni nini, ni mtu huo ni mtu nilishamsahau kitambo.
Ni huku? Ni huku. Ni huku. Hujafika huku?
Sijaifika huku. Huku ni wapi? Ni kwa kina nani?
Adi. Ni kwa kina John. Huku ndo huko kwa. Huku ni kwa Mama John. Hodi. Hodi.
Karibu. Mimi naona amekuja. Wageni, habari zenu?
Nzuri.
Ndio.
Ni nini John? Peter?
Kwani kuna shida kwani?
Nini?
Hata muongee? Aha,
John.
Ni nini unashtuka kuniona?
kwani kuna shida?
Ona mama yake.
Ni nini?
Ona mama John anashtuka. Shida ni nini John?
Mbona
Mzae.
Ndio.
mnashtuka?
Ndio hata mimi nashangaa. Kwani kuna shida? Na mimi naona wageni, najua sema wageni baraka.
Huyu si mlisema amepotea?
Ni nini unashtuka ukiongea?
Ni unashtuka?
Si nimestuka juu sasa mlisema amepotea. Saa hii amekuja huku.
Mbona huyu madhe ananiangalia hivyo? Ni mbaya.
Ona wanamwangalia.
Kwani kuna shida?
Shida iko wapi?
Mbona unamwangalia hivyo umekodoa macho yote? Shida ni nini? Kai. John.
Na huyu ni nani huyu?
Nani huyo?
Huyu
Huyu ni baba John. Haumjui?
simjui.
Baba John unajua huyo?
Hata mimi ninashangaa kwa nini nafikiri kwani ni wageni wa aina wa wapi tena?
Huyu ni ule mama mwenye alikuwa majuu, bibi ya John, mwenye alikuwa anamtumia pesa ajenge nyumba ndio huyu.
Oh.
Sasa
John. Nini mbaya?
Kwani mambo inaendelea hata sijui.
Wewe.
habari yako kwanza mzae. Uko poa?
Nzuri sana. Niko poa.
Mimi naitwa Sylvia.
Ndio.
Mimi ndo nilikuanga na John.
Wewe ulikuwa na John. Na umejuaje huku? Na hii nyumba.
Huyu ndo amenileta, hata mimi sikuwa najua.
Mimi ndo nimemleta, nilikuwa hapo, unakumbuka nilikuwa hapa. John. Nini mbaya?
Sasa ni nini mbaya?
John, mbona una react hivyo? Ana mbona ana behave hivyo?
Mimi sijui. Kwani shida ni kwanza inaendelea, mbona amelala? Kwani
Unamwona venye yako?
namuona.
Unamwona?
Namuona kabisa.
Ngoja, huyu ametoka wapi? Si wewe mwenyewe si ulikuwa huku?
Nilikuwa huku.
Si uliniambia?
Ndio maana sikuwa nataka kuambia kama nakuja na mtu, ni surprise. Hii ni surprise nimewafanyia.
Okay. Haya, karibu.
Mbona unaongea hivyo? Usiongee kama uko na nguvu.
Niko na nguvu aje? Kwani unataka niongee aje?
Unajua penye tumetoa Sylvia wewe?
Yaani hiyo time yote nimepotea hata hakuwa ananitafuta.
Sasa namtafuta aje? Simu yake iko mteja.
Wewe John, mlifanyia nini huyu msichana na mamako?
Ati tulimfanyia?
Hey.
Tulimfanyia aje?
Sylvia, walikufanyia nini?
Jones, amjui vile mlinifanyia?
Tukakufanyia nini?
Mi hiyo time yote nimepotea, unajua nilikuwa wapi? Hata hujui.
Walisema mimi ndo nilikuteka nyara.
Ni wewe. Huyu msichana unajua penye alikuwa.
Unajua penye
Huyu mama, acha nikwambie, huyu mama Sylvia mwenye amekaa hapa amenyamazia vitu mingi.
wacha hata nyamaze hivyo, si unaona sasa hii haongei. Wacha nyamaze hivyo.
He? Kwa nini? Huyu nikuuliza swali moja.
Mzee, wacha kwanza.
Huyu unaweza sema ati afadhali fanya namna gani?
Unajua mama vile alikuwa na kiburi, anatusi watu sana.
Kwanza mimi alikuwa ananitusi vibaya. Mimi
Unajua Kenya wamefanyia huyu msichana. Huyu msichana tulimtoa kwa mtaro akiwa wazimu.
Unajua mimi nimetoka Unajua mimi nimetoka wapi?
Na John ndo amehusika na mamake.
Hata nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu daktari alinisaidia.
Tumehusika kivipi?
Hmm?
Unajua mimi nimetoka wapi?
Wapi?
Wewe John, acha kujifanya hapa, acha ku act like mtu.
Acha kujifanya hujui chochote. Amjui vile mlinifanyia.
Hakuna kitu mimi najua.
Mimi unajua nimetoka wapi? Tangu nipotee hizo siku zote. Karibu ni 2 weeks ama 3 weeks nimekuwa wapi? Si unaona? Anajua. Anajua vile alifanya.
Huyu ni mgonjwa, wewe unasema wewe mimi nao sio mgonjwa.
Hata unaona? Huyu mama, acha nikwambie.
Sylvia, ngoja.
Hataki watu ama
Anasema ati tutoke na ni Sylvia tu ndo atakusaidia.
tutoke na anajua kitu yenye alifanya. Sasa nikitoka utasaidika aje?
Umekuja na daktari pia?
Hatujakuja naye.
Mbona?
Wewe John, mlifanyia nini huyu?
Unajua daktari akikuja hapa atatoboa siri yote na hata utashangaa vile mamako alinifanyia.
Daktari yupi?
Unajua mimi nimepatikana kwa takataka, nilikuwa kama nimechizi kabisa, hata sijielewi. Daktari ndo amenisaidia hata sasa niko hapa, nashukuru Mungu.
Na saa hii imekuwa aje saa hii sasa wewe sio chizi, unaongea kama uko sawa.
Kwa hivyo ulikuwa unataka ni chizi kabisa nikae hivyo kabisa ndo mkule vitu zangu ama?
Hapana, sijasema hivyo.
Wewe hata kushukuru Mungu mimi nimefika
Sijasema hivyo.
Nasikia venye mama anasema, alikuwa anataka kuwe chizi.
hapa.
Ulikuwa unataka kuwe chizi?
Umesikia?
Sikia.
Wewe unaongea hivyo na mimi na nimekuja kukusaidia mama.
Mbona mnakuja kupigania tena kwangu?
Unaongea hivyo na nimekuja tena kukusaidia.
Mbona
Usiongee mbaya this time. Si unajua last time vile ulikuwa unaongea mbaya mbaya.
Mnaanza matusi kwangu tena.
Mbona siwaelewi?
Mbona tu acha John najua na acting victim.
Utatuelewa aje na unajua na mama yako kitu yenye ulinifanyia. Mi kwanza hiyo siku zote nimepotea huko, unajua nilikuwa wapi? Nilikuwa kwa takataka nakula mchanga huko na nakula uchafu.
Pole.
Kama si daktari amenisaidia.
Pole.
Hata nashukuru Mungu huyo daktari alinisaidia.
John anakuambia pole.
Mi sasa ningekuwa wapi? Pole pole nini? Alikuja kwanza hata kunitafuta mahali nilikuwa. Si wanajua vile walinifanyia yeye na mamake. Wanajua. Wanajua, unaona mama amenyamaza, kijana haongei. Wanajua vile walinifanyia.
Hata mzee anajua ko blackout. Mzee ile.
Mzee sasa unajua haelewi chochote. Hebu mueleze.
Kwani
Mzae tumepata huyu msichana, tumemtafuta.
Hata mimi
Tumempata ki hali ingine mbaya sana.
Haya, alikuwa mgonjwa ama alikuwa nini?
Wazimu, chizi, hata huyu mwenye ako hivi, huyu alikuwa chizi.
Mimi hata nashukuru Mungu.
Kwani walikula nini ndio wakakuwa chizi?
Hey, si
Bibi yako.
Githeri.
Bibi yako.
mwambie daktari atuambie bibi.
Yaani kama yeye mwenyewe.
Huyu ni bibi yake.
Bibi yake ndio mchawi akiwa na huyu na huyu.
Wacha wewe. Wacha kusema hivyo.
Aje?
Unaniita
Sasa kama yeye mwenyewe.
Daktari amesema huyu mama ndo aliniroga.
mchawi aje wewe?
Unajua mimi sikuwa hii hali yenye niko sasa, hata nashukuru huyo daktari.
Eh?
Nilikuwa kabisa hata nilipatikana kwa takataka hata sijielewi.
Sasa wewe
Yeah? Mzae.
Kwani mimi
Mzae huyu mama si mtu mzuri.
Ai.
Kwa hiyo hali yake kulikuwa hata shukuru Mungu nimekuja hapa to solve maneno bado anaongea. Alikuwa na kiburi sana.
Na kuna dawa yake ya kumponya kama ndio nao uliponyeshwa.
Mimi niwarudishe vitu zangu na mimi nimponye. Hivyo tu. Mimi nataka tu haki yangu.
Wewe umenyamaza, unasikia tumeitwa wachawi na huyu.
Ni nini hiyo? Sasa wachawi kwani?
Mzee, unajua hujui maneno huyu kijana na mama yake.
Na wewe si umesema ni kijana ya kijana.
Huyu kijana
Wewe si msichana kijana wako?
walikula pesa yangu. Kwanza huyu mama amekula pesa yangu akiwa na huyu kijana yako. Nimeshinda nikatumia pesa 2 million, nimeshinda nikatumia pesa nikiwa huko nini?
Wamekula ilikuwa 2 million.
Nilikuwa Lebanon. Nilikuwa nafanya kazi ya nyumba huko. Nilikuwa nikimtumia pesa huyu Jones. Kumbe Jones na mama yake wanajua vile walikuwa wanafanyia pesa. Mimi nikikuja nikifikiria hiyo pesa nitapata ameinvest mahali ama nini nini. Huyu mama ananiongesha vibaya, ananiambia hakuna pesa nitapewa, sijui nini. Unaona alikuwa na kiburi sana. Ndio kwa maana walinifanya mimi nikawa chizi. Nashukuru huyo daktari.
Tulikufanya na nani?
Na kijana yake. Watu wawili mzae.
Tukakufanya na nani?
Na kwani hiyo muda yote kwa nini hukuja kuuliza baba ya mimi kama mimi baba ya John mwenyewe, kwa nini hukuja kumtafuta? Ama ulikuwa unafikiri John hakuwa na baba?
Mimi sikiza nikwambie, kama kijana wako mwenyewe hajaniambia ako na baba, mimi nitafanya aje? Hata hajai
Unajua kama huyu si mama John ni step mom. Unajua hizo?
mimi hata si unaona sijui, alikuwa ananiambia huyo ni mama yake.
Na unakaa na mtu hujui baba yake.
Sasa kama alikuwa ananiambia hana baba, maneno ya baba hata hajaniambia.
John ulikuwa na mbele.
Sasa hata wewe mwenyewe si nilikwambia hiyo wakati hata sikuwa nataka hata kusikia kama niko na baba. Mimi
Si unaona? Anasema alilelewa tu na mama. Alikuwa ananiambia hivyo.
Si ni kweli?
Sasa hii.
Lakini wewe, mimi ni mtoto wako, unasikia naitwa mchawi, umekaa tu.
Sasa mimi naweza unajua
Unataka afanye nini?
Na hata na huyo
sasa mimi na shida.
Alikuwa
hata ni bibi yako.
Sijakataa, lakini nikuulize, mimi nimekuja mnasema uchawi, mimi na shida kwani uchawi, mimi kwa kuna uchawi.
Kiburi yake ndio inamfanya hivyo.
Si ndio hiyo sasa? Sasa hiyo ndio unafaa kuuliza.
Sasa
Sasa umegeuka kuniuliza badala uulize huyu.
mimi sasa si ndio nasikia mnaanza kuleta maneno, oh mara nini, hata mimi nimekaa hapa nashindwa.
Wewe usilaumu mzee, mzee ajui maneno zenyu wewe na mamako vile
Ni wageni. Mimi hata kwanza mimi na shida habari gani?
Si eti ni mzee.
mlinifanyia.
Mimi hakuna kitu najua.
Mzee, unajua huyu kijana na mamake hao watu wawili hao, eh? Hao watu wawili chenye umenifanyia. Mimi nimeokotwa kwa takataka kwa mtaro, nilikuwa nakula uchafu. Na daktari amesema huyu mama ndo anahusika na hizo vitu zote, yeye na kijana yake.
Na sasa akihusika na kwa nini ile pembe yako nayo isitolewa?
Daktari yupi sasa?
Hawezi tolewa juu ako na vitu za wenyewe.
Haitolewa kwa sababu lazima watoe wanipe haki yangu ndio itolewe.
Hiyo vitu iko nayo ndio ya kumea hiyo pembe, ile vitu yako nayo ndio ya kumea hiyo pembe ama ni nini tena?
Ako na pesa huyu 2 million title deed.
Hapa kila kitu kijana yake alisema ni mama yake ako nao. Mapepa zote, title deed zote, kijana yake alisema ni mama ndio ako nao. Mama nikimuuliza ananitusi.
Sasa mbona hamkuniwekea hizo vitu muwekee huyu?
Mama nikimuuliza ananitusi because yeye ndo alikuwa na kiburi sana na yeye ndo tuliona na kuongoza wewe kiakili.
Juu sasa hakumpea.
Ndio nimemfanya hivyo ndio utoe basi usikie uchungu vile unasema ni mama yako. Usikie uchungu vitu zangu nipate.
Sasa nilikuwa naomba tu mtoe pesa yako ipate.
Sasa wewe unaona hii, unajua kuna kitu hapa mnatuwekelea.
Mi kwanza nipelekwe nipate vitu zangu ndio atolewe hizo vitu zote.
Mtoe hiyo vitu yake
Huyu
Siwezi toa kwanza, hapana.
tafadhali.
hakuna venye sasa tunaweza fanya huyu chizi ndo
Hai.
Kuna.
nini ifanyike?
Na mimi basi mbona nilikuwa hivyo?
Ndo nini ifanyike?
Mbona nilikuwa hivyo?
Ona
Daktari pia hawezi danganya.
Tulia kitu moja.
wameamua kufanya, ngoja, wameamua
Yeah.
Kuna kitu moja nataka kukuuliza.
kufanya hivyo. Unaona?
Mbona babako ile time akiwa huko walikosana wakavurugana. After masaa kidogo ashaanza kuitana babe. Mamako ni nini hawezi fanya?
Ni nini?
Ni nini?
Yeah. Na mimi hata nilisikianga nanga bwana, sijui hata huyo alitoka wapi.
Sasa hebu nikuulize.
Hata aliniambia hivi.
Unajua
Si alisema ni single mother.
Alisema yeye single mother ananga bwana.
Kumbuka alisema
sasa kuitana bebu shida iko wapi?
Huyu mama mzee, acha nikwambie.
Juu sasa huyu ni bwana yake.
Huyu mama nimemheshimu sana, ile matusi huyu mama
ako single mother ama si yeye?
Nani?
amenitusi na kiburi yenye amenitusi.
Mamako alisema ako single mother.
Hiyo time alikuwa single, si hata hiyo time alikuwa single basi.
Ajui hata mahali tulianzana na kijana yake, anaweza kunitusi kiburi.
Mzae unasikia anasema hiyo time bibi yako alikuwa single. Kwa hivyo huko
Sasa mzae kama hakuwa na yeye mwenyewe alikuwa anasema ako single.
kwa hivyo
Si unasikia?
Bwanaka amekuja amemuita babe. Mnasikia uchungu aje kwa nini?
Unaona huyu kijana na mamake, eh? Wako kimoja hivi.
Na sijajua chenye mnaongea.
Eh.
Mimi naongea, huyu anaongea na sijui ni nani. Hebu nieleze mzuri.
Hebu ache wewe kuelewa.
Wewe niambie hii maneno inaenda kwanza.
kijana wako na mama yako wako hivi.
Na mamake.
Kitu kimoja.
Wako hivi. Akili yao ni na mamake iko pamoja. Na mama yake sasa. Mamake akimwambia twende right, wataenda tu hivyo. Si ndio Sylvia?
Si ndivyo?
Yeah. Sasa hivyo ndio bibi yako wako. Hivyo ndio wako. John hata ukimuuliza vizuri anajua story.
Ana control hadi nyumba. Ana control mpaka nyumba ya kijana yake.
Ni nini?
Hmm? Unaona ile nyumba ingine ile ya Johnson nilipata anaishi huko kwa nyumba yetu yenye nilikuwa naishi na huyu kijana. Nampata anaishi huko, mimi nataka kuingia ananifukuza. Ananiambia toka enda. Na hiyo nyumba ilikuwa yangu na huyu kijana. Haya, namwambia leta basi vitu, naambia huyu kijana leta basi ile vitu za pesa nilikuwa nakutumia, ile vitu zenye umeinvest. Akasema zote ni mama yake ako nao. Kwenda kuuliza mama yake ananitusi. Kiburi ikakuwa zaidi.
Unasikia
Anakanidharau huyu mama.
Tafadhali.
kuna vitu anaongea za uongo mpaka hata huyu anasikia tu.
Vitu za uongo gani?
Ni venye hawezi ongea wasikie.
Acha hata akae hivyo kabisa.
Usiongee hivyo.
Acha hata asiongee, acha akae hivyo because sasa angekuwa
Sasa
Sasa ile jambo usiongee hivyo.
ashanipiga.
Sasa mimi
Sasa angekuwa
unasikia huyo ni bibi yake
nakueleza hapa.
ananipiga.
Tafadhali, afadhali, afadhali hata
anaongeleshwa hivyo.
Wacha akae hivyo na kiburi yake.
utoke. Hapana, mimi chenye naomba tu.
Hiyo ni kiburi. Huyu mama ako na kiburi sana.
Ile kitu nilikuwa nakuomba.
Wacha akae na kiburi yake.
Hapana, chenye nilikuwa nakuomba.
Angekuwa sasa anaongea, angekuwa hata ashanipiga kofi. Huyu mama alikuwa na kiburi sana.
Pale ile jambo nilikuwa nasema hivi. Afadhali hadi daktari yako wa hiyo dawa ya kienyeji msaidie tafadhali. Hiyo ndio mimi naomba tu.
Huyo daktari nayo anasema mpaka mimi nirudishiwe vitu zangu ndio hizo pembe zitatoka. Na hivyo ndio mimi nataka.
Sasa basi umekujia nini huku? Umekujia nini huku? Confirm kama ako na pembe.
Huyu amenileta hapa hivi nikuje nijue hiyo, unijue huyu baba huyu.
Nasikia bado huyu ako na kiburi.
Si eti niko na kiburi, nikuuliza tu.
Si unaona kuna kiburi, si wako kimoja na mamake.
Juu sasa
Sasa mimi nauliza.
Huyu amenileta nikuje nione mzae.
mumekuja hapa kupiga kelele tu.
Na hii
Juu sasa huyu ni
Sasa
nyumba yenye huyu mama ako, juu nimeenda kwa ile nyumba ingine ya
mgonjwa, mnampigia kelele ya nini?
Ame.
tuko kanisani ama tuko wapi? Mimi hiyo jambo nilikuwa nataka ama tuko shule. Mimi hapo mmekuja kwangu, lakini hiyo kitu mmekujia kama yeye mwenyewe.
si umuelewe basi, mama yako anasema nimuelewe, juu ndio unaelewa hiyo lugha yake.
Tafadhali nisaidie.
Muelewe. Saa hii angekuwa na kiburi hivi hivi hivi. Huyu mama vile alikuwa ananitusi. Utakaa hivyo na hiyo kiburi yako.
Na hiyo vitu mimi si ya kiburi, sema unyamaze kidogo usikize.
Sasa unaongea vibaya na uko kwa nyumba yetu kweli.
Huyu mama hata ati nyumba yenu tena nyumba ya mzee. Mlitoka kwangu tena.
Hapa ni kwetu sasa.
Hey, nakwambia akikuwa na hiyo
Juu mimi niko na kwangu.
We
Sasa
kiburi atakaa hivyo.
nakuuliza.
kwa babangu si ni kwetu.
Nakwambia ni mimi tu naweza msaidia, ni mimi tu.
Na hata ni mbaya sasa saidia.
Sasa siwezi msaidia mpaka vitu zangu nipewe hapa hivi kwanza.
Msaidie basi hapa. Kama huwezi
Siwezi.
Hapana.
msaidia, Toka muende basi.
Siwezi.
Juu sasa hakuna kitu mmekuja kufanya.
Tutoke nini? Hey. Sasa hiyo pembe ndio utamtoa huku.
Wamekuja kufanya nini hapa?
Mzee, si unaona huyu kijana vile ako na kiburi?
Utamtoa. Utamung'oa.
Mzee, unasikia huyu kijana hata hawezi taka mamake asaidike.
Sasa unajua Trish, Kenya ulikuwa uende kuleta hawa wafanye ni kuja waponye huyu ndo sasa atoe hizo
Si kila kitu ni kuelewana, si ndio? Ongea na huyu mtoto wako.
Na vitu ziko wapi?
document.
Hai?
What?
Pana.
Nyamaza kidogo tu kijana wangu.
Eh.
Nataka nikuulize.
Yeah.
Kuna dawa?
Huyu mama vitu zangu nikipata ndo atapona, hiyo kitu itatoka ama itaisha.
Atapona.
Na hiyo vitu umeziona mahali ziko ama ulisikia nienda?
Yeye anajua hizo document mali ziko kila kitu. Kijana yake ndio huyu muelewane naye. Unaona hata kijana yake bado ako na kiburi. Ni muongee tu vizuri. Mimi nimekuja tu hapa tuelewane. Mkitaka mama asaidike. Ndio hata mimi nilikuwa nakula matakataka huko, hakuna mtu alikuwa anakuja kuniona kama si huyo daktari. Eh? Mimi nipate tu vitu za kila kitu yangu. Hivyo mama, yani tuachane tu hivyo free kila kitu.
Basi, nimekusikia.
Yeah.
Ile jambo nakuuliza ingine tena. Umekuja umeeleza wewe umepona, si ndio? Unataka dokumenti zako. Na hiyo dokumenti zako zote, si ndio?
Nataka kila kitu, hadi pesa zangu.
Kila kitu. Haya. Unataka document ama unataka pesa?
Zote, kwani si zote ni zangu?
Na sasa we na mimi na haja sasa niongee na mkubwa wangu mwenye amekuleta.
Vitu zangu zote.
Kwanza habari madam.
Poa.
Asante kuleta mgeni, na ile jambo ninashukuru. Kuniletea hiyo nasikia kama ni daktari. Ile jambo nilikuwa nataka kuongea bio. Mmeongea huko mkikuja, mkifika hapa kwangu, na tena nimeona mshughulika mingi mnaacha kupiga kelele. Msaidie tu. Mwambie vitu yake ataipata. Mimi naenda kuongea na kijana wangu, niongee na bibi yake nieleze.
Akishapeana ndo atakuwa sawa, si ndio John?
Hiyo ndio mpaka ipeanwe. Because hata mimi nilikuwa nakula takataka huko.
Akishapeana nini? Na sasa atapeana akiongea hivyo.
Mpaka ipeanwe kwanza.
Eh?
Ndio huyu mzee, si mzee ndio huyu mnaweza mwambia mali iko.
Akiongea hivyo kama mimi mwenyewe sijui iko wapi.
Ongea na vizuri.
Ona,
Unaona?
Yeah.
nilimwambia, sisikie vile niliambia John, kama mamake hawezi ongea, anaweza ako na sign.
Yeah. Ako na sign, si anamuelewana, anamuelewa. Anaelewana. Hata mzee ndio huyu.
Na mimi kwa hii nyumba yangu sijaona vitu kama hiyo. Kwani hiyo vitu iko wapi?
Ah, ndio wanajua mali wameweka.
Na ndio nimekutoka huko nimekuja hapa. Na hapa unaona nimekaa. Kuna kila kitu unasema ati kwa hii nyumba najua kila kona. Na sasa kama ulikuwa unataka hiyo vitu yote itafanyika mna gani?
Sasa ni wewe uongee na kijana wako ajue vile.
Mtamuelewa, like akiongea hivi na sign akikwambia hivi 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 utaona.
Kijana wangu, kuna mahali kuna hiyo vitu ziko.
Mimi sijui.
Wewe utapeana vitu za wenyewe ama upeane?
Mama ndo alikuwa na hizo vitu.
Eh? Utapeana vitu za wenyewe?
Kumbe baby unajua mahali hiyo vitu iko. Tafadhali naomba tu kama hali iko niambie niende nichukue, nipeana vitu yenyewe urudi iko sawa.
Arudi hali ya kawaida.
Sasa analia aje?
Mahali umeweka.
Unafanya kama mbuzi.
Na hiyo lugha naongea saa hii imeshindikana, unasikia kuia kufanya kama bubu, unaelewa kweli?
Sasa unajua mimi nimewaambia hata sisikii Kenya anaongea. Eh?
Kama usikii si akae hivyo basi.
Hey.
Mzee. Wewe John, ongelesha huyu vizuri akusaidie kuliko kuongea na kiburi John.
Eh.
Sijaongea na kiburi.
Unasema aje sasa? Tunataka kwenda.
Nendeni tu. Sasa unajua hakuna kitu mmekuja kusaidia hapa, ni kelele tu mmekuja kupigia mgonjwa.
Ni kelele na mimi naitisha haki yangu.
Sasa nani unaitisha haki juu sasa mwenye anafaa kutusaidia ndio huyu amelazwa hapa.
Hapana, wewe na yeye mnajua malizo kila kitu iko. Acha kujifanya ujui Jones. Si unipe tu haki yangu nyu. Huyu mama ariliziwa akue mzuri, akue normal haki ya nini? Hali yake ya kawaida.
Wakati huyu mama alikuwa sawa, alikwambia vitu na, kwanza mimi mwenyewe nilikwambia vitu nani ako nayo.
Eh. Wewe na yeye ndio mnajua, mnakumbuka alikuwa anasema aje ile siku yeye na huyu mama yake.
Wakisema wakupei, hawatapeana.
Wanipei, hawatapeana. Sasa mimi pia eh?
Na sasa si ndio huyu hapa, yeye ndo ako nazo.
Sasa yeye ndio ako nazo aje na wewe hizo vitu ni wewe ndio unafaa ukuwe nazo. Kumaanisha unajua mahali ziko kwa sababu wewe na yeye ni kitu kimoja.
Aje.
Mlikuwa hata kwa ile nyumba pamoja.
Sasa wako na bwanake saa hii.
Wako na sasa usiingize bwanake hata kukua kwa hii maneno. Ile nyumba ingine mlinifukuza mkanitupa nje kama takataka mkanidharau.
Na si haukuwa sasa ulikuwa ni hapo ni kwako.
Mimi hata nashukuru Mungu huyo daktari alinisaidia.
Si ilikuwa kwangu.
Nashukuru.
Basi ile nyumba ilikuwa yako, anasema hapo ni kwake.
Si unasikia vile anaongea na hiyo nyumba ilikuwa yangu na yake. Sasa unasikia?
Vitu ziko kwa ile nyumba zilikuwa za Sylvia.
Alafu
Alafu si
Eh.
yeye mwenyewe walikataa yeye na mamake Sylvia asikuje kwangu.
Kwako wapi? Wewe si ulinifukuza na mamako? Si walinifukuza yeye na mama yake.
Unawezaje sema
Walinifukuza wakaniambia toka toka toka. Kwanza mama yake ndio alikuwa ananitusi, akanifukuza, akaniambia hata hakuna kitu nitapewa nini nini. Sasa mimi nitafanya aje?
Nitafanya aje? Sasa hata huyu ni mtu unaweza saidia mzee akishuali. Mtu anaongea hivi unaweza saidia?
Hiyo vitu umekuja. Tafadhali ungefanya hivyo bi nimekwambia.
John, si umpe vitu zake ukae free.
Sio mimi niko na hizo vitu. Wacha wasaidie mama.
Ni aseme maliziko alafu ndo aseme.
Acha ama ampe karatasi aandike.
Anaelewa.
Wacha niongee na huyu wakili. Naona kama atatusaidia.
Ongea na huyo wakili kabisa. Wakili ama huyo bibi yako mwingine.
Wewe sema tu venye unaweza sema.
So guys, I think umeona venye kumeenda. Stay tuned, mara subscribe pia mcomment na pia mshare.
Acha kwanza ndio kuna kijana nikuje.
Sawa. Tumeacha kwa nyumba yenyewe tuende, usije ka happen kitu tukaitwa mapolisi hapa. Urudishe vitu za yenyewe nitakuwa sawa. Sawa. Usikuja ongea na mama.
Sasa madhe, mimi nakwambia nataka kukusaidia. Nini shida huyu mama? Mimi nataka kumsaidia na yeye asaidiki. Basi kaa na hizo pembe zako basi, kaa nazo. Huyu mama bado ako na kiburi hivi. Ni nini mbaya na huyu mama? Sasa mimi nataka kusaidia na wewe bado unaongea mbaya.
Bado unaongea vibaya?
Aha, nimerudi.
Huyu mama mimi nataka kumsaidia na ananifukuza bado
Anataka kusaidia ama hataki?
Na nimeenda kwa ile nyumba ingine.
anaongea mbaya.
Nimejaribu kutafuta hapo sijaona kitu. Na ndio nimetuma hata kijana mwenyewe aangalie. Mwenyewe aone vile walikuwa na wanakaa. Lakini kuona vitu kwa nyumba nimeangalia imekosekana.
Huyu mama na kijana yake ungekuwa, huyu mama na kijana yake wanajuana. Atajua
Guys,
Hapana.
yes toka.
acha tutoke tu mzae. Mkiwa ready mtasema. Bye guys.
Mkiwa ready mtasema acha akae na mapembe zake.
Hapana, tafadhali nilikuwa naomba ndio naona nimetumana hata kijana aende tafuta kwanza.
Bye.
Wacha akae hivyo na hali yake. Mpaka ile siku atakuwa ready.